Nikikwambia kuhusu mwingine umemtolesha mara nne, ndakwambia ndio huyu anaitwa Vel. TikTok username anaitwa Velveshi. Vashveli that is. Na ni rafiki ya Rosie. Nikikwambia kuhusu wasichana wenye ulitoa kanisa because ya mimba, watu watatu, wasichana watatu ni hawa. Na wako kwa madhabahu yako ni hawa. You cannot convince me and otherwise now. Na bado sijaleta voice notes. Pastor come. Mleteni hapa juu nimjue. Siendi ako na connection kubwa sana because unaongea na Gachagua na Ruto. Kuja, mimi siongei na mtu yeyote, naongea na mama yangu. Kuja na demu yangu. Na ulete Ruto.
Lakini huu pastor surely. Ha. Things about to go down. Mi hata nimeshangaa. Hawa wasichana wote amewatoesha mimba.
Pastor, na nataka kudare any police in Kenya. Ujaribu kunikujia nikuanike. I know the people that you even deal with. I know even the NIS officers, the National Intelligence officers that are covering you up. Najua mpaka mwenye ulitumia 30,000 apatie huyo askari, ndio kijana mwenye amesodomiziwa akose justice 30,000. Na nilikuwa na yeye jana. Alafu the worst thing ni nimepata evidence ya CCTV. Siku yenye ulikuwa umeenda kuweka church ilikuwa ofisi. Kwa ofisi kulikuwa na CCTV. Ulikula mwanamke hapo haukujua kuna CCTV. Pastor, mtu wa kwanza kukutumia hiyo video ni mimi nitakutumia wewe kabla iende kwa Telegram. I will take you down pole pole tu, sina haraka, sina haraka. Halo, si ulinichokoza mkanitusi na mkuwa na Chinese. Chinese mwenye anafanya kwa club pale, wenye aliibia bwana yake after one month wakamtoroka, akamtoroka akamwacha, alafu after that one month akaja akaibiwa. Baada ya kuibiwa ni yeye ndiye alipatikana na vitu za huyo bwana yake kwa nyumba yako. Chinese, don't try me because I'm taking you down. Chinese, si umenitext jana ukaniambia kama naweza kukusikiza, nikakwambia na kuanika na naweza kuweka messages hapo.
Pastor ndio ameingia. Pastor ndio ameingia.
Wacha niweke messages hapa za Chinese.
Pastor Stephen Gabriel. Pastor. Any pastor you see Peter, run away. Don't try Peter. Guys, can you follow me? Follow Peter, follow me, follow the guest, guys. Follow me, follow Peter. Anything yenye Peter anasema tunaenda nalo. Mkitungojea tuende kwa koti ya Lady Jacqueline, hatuna hiyo time, tuko busy sisi. Hatuna masaa ya kwenda sijui court, senior counsel. Sisi yetu ni hapa hapa na evidence.
Chinese useme kama huyu sio wewe. Ulisema Peter ni Chinese. Unaweza nisikiza hata mimi. Nikakwambia nikusikize ukiwa umenitusi. Kwanza ulichokoza mjinga cause now I'm gonna expose everything hivi vile ulinitusi tu ndio ulijikosea. Akaniambia Peter, angalia vizuri, ulinitusi ati mimi ni malaya, ndio maana nikakasirika. Nikakujibu huku nisikiza, hamkunisikiza hata mjue what's going on. And I'm really sorry kwa kukutusi, but nilikutusi juu ya hasira tu wakati uliniita malaya. Huku nisikiza side yangu, hakuna makosa, hakuna makosa utaona niko nayo. Nikakwambia for now I have full evidence of what you do. So sijui utakuwa wapi, but tafuta mtu wa kukupea maji tu. Hasira yangu iko juu. That's what I told you. Chinese kama huyo sio wewe useme. You guys later send me you guys later you later send me 10,000 of which nilikunywa na mlituma through Airtel ndio nisitrace.
Chinese alikuwa sahi sahi, unajua walikuwa wanatafuta kiki.
It traced back to Juma na nilikunywa the 10,000 na sijali na bado niko hapa na nyinyi. The first time mlituma 3000. This is 10,000 and I'm still here. Mtatuma mpaka 1 million and I will still be here. You better protect your pocket. I'm a no nonsense guy.
Afadhali niibe nikule. You don't have to give me money to keep quiet.
Ati walikutumia 10,000 tena.
Nilitumiwa 10,000 kutoka kwa Airtel number. I later channeled it, nikaamua kuifuatilia, nikajua imetoka kwa Juma bado. Bado hata mtume 50, 100, 1 million nitakuja bado TikTok. You should understand, Peter. Uliza Karangu wa Muraya mimi ni nani? Uliza Karangu wa Muraya who is Kioi. He even offered a car. Wacha wewe una offer pesa. Wachana na kisirani. Wewe uko chini sana. Na kama uko kwa Kanyari, nakuja kwa Kanyari saa hii nikiwa na Kamunguna.
Kwanza 10,000 ni pesa ngapi anaofa?
Nakuja saa hii na msikosee kunipea microphone because the whole world will know the truth. Because nakuja na hii. Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Nakuja nayo ikiwa hivi. Ikiwa hivi. Na nasoma hapo na mtadu ene. Mi hakuna mtu ananifanyia anything. I know my freedom of right. Na tena ndio nikuoneshe nakuja nikiwa mlevi, ndio usiseme ulishika mtu ako strong. Ushike mlevi, nikuamini wewe ni mwanaume.
Oh, kiria. Kiria. Kiria.
Nakuja nikiwa mlevi. Haya
Kai, kai, kai,
Hey, Peter.
Huyo ni mimi. Na kama hivyo. Nione mtu mmoja anaweza niguza mimi. Nione. Na kam. Na kam.
Oda, changamka man.
Na kam. Nisikie nimeguzwa nikiwa mlevi. Uchomwe ukiwa hai leo. Leo leo. Nisikie tu, hata nisikie niko na malaria. Sasa hivi utaumia. Tunaenda mpaka 5 na nakuja bado.
Nini mpaka tano?
Sinia ameniita.
Lolo.
Sinia ameniita.
Yeah, pastor hapa.
Sinia ameniita Jiji. Jiji sini mimi nilikuwa hapa very humble. Sinia ameniita. Omeniita nikiwa prepared bro. I am prepared. Sio wewe peke yako, ni wengi wameniita. Nao yako iko hapa, ndio hii. Kutoka hapa mpaka mwisho. Sister yangu acha kunipigia. Sister yangu acha kunipigia. Yako ndio hii. Na nitasoma yote kwa kanisa. Ndio hii. Utadu.
Watu wengine natafuta maneno sasa unaona, but we need to expose them.
If you hii Kenya hakuna mwenye naogopa. Hii Kenya hakuna mwenye naogopa. Hakuna. Na kama kuna mwenye ananiweza nikujie. Utachomwa hii Kenya na wana Kenya. Utachomwa. Guza Kioi. Kama unajiamini niguze. I swear, kama ati nimelewa. Kuna mtu amesema nimelewa. Nipatie, usinipe hiyo tena, nipe kaunti.
Kaunti itakumaliza.
Nipe kaunti.
Peter, kunywa tu hii.
Hakuna kunywa hiyo.
Maintain.
Sasa mnaninyima nyinyi ndio mnalipa? Kuna nani analipia bila hapa kati yenu?
Inalipa lakini
No, bro, hujalewa.
usiweke.
Nipe pombe wewe.
Achana na yeye, achana na yeye.
Oh, unanilipia.
Nakunywanga hizo.
Anakunywa dry hii moja.
Unalipa moja? Unalipa moja?
Muongeze moja kwa bili yako.
Oh, kwa bili yangu. Naweke bili yangu hapo.
Ah ah.
Kwa bili yangu?
Mbaye balozi.
Kwa bili yangu nipatie.
Mpe, mpe.
Sawa. Pita umechukua tu viungo.
Nini?
Ndio mfashugeze kwa
Sasa mbona unaogopa na wewe si mama yangu?
Ilikuwa hivyo mara ya kwanza.
Unatembea na mkono.
Wewe una atinatembea na nini? Sikiza, hebu uliza huyu. Na kujua ngapi?
Umesema uniongeze.
Ona, ona, ona. Gai, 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 gai.
Hey, Peter.
Ah, hiyo imefungwa.
Peter. Eh? Peter.
Bwana, you are very strong. Mimi naweza kapika hata mkononi.
Ama ndio ile kazi ya kachumbari.
Kachumbari.
Aki, Peter, Peter, surely.
Peter yao.
Sitaki advice.
Hiyo kitu imekupatia pressure.
Nimekasirika. Huyu jamaa amenichokoza.
Peter, nione nguvu bana.
He's a sodomizer.
Wema,
He's a pedophile.
umesema wapi pamoja.
This guy is a con.
Kwanza ni yule mtu analala na nyuma ya
Pastor, mimi nitafanya uchomwe Kenya. Uwe. Huyo. Mungu mmoja anaenda kwa Kanyari saa hii. Hakuna kitu kitaendelea kwa hiyo kanisa.
Tutaenda, tutaenda.
ni pasta gani huyo?
Tutakupeleka.
Pastor anaitwa Steve Prophet Juma, Stephen Juma.
Tutakupeleka, tutakupeleka.
Kwani amefungua kanisa ya
Huwezi enda solo.
The worst thing wanafanya ni kunitumia do
Tutakupeleka.
Kunywa bwana, si pesa wana.
kumanina zao maumbwa.
Lazima tukupeleke.
Hebu nitumie hata 100.
Asante, asante kwa nini.
Wewe.
Peter, tutakupeleka, hatuwezi kukuachilia.
Wewe ulipe bill tena umepata una mute.
Waambie pia wewe uko na mabodyguard.
Mos.
Peter
Stop calling me. Hakuna mtu amenizaa hapa.
aongeze na maji.
Mtu asinipea advice. Ukinipea advice unipe bill yote mpaka ya kesho. Don't try give me an advice. Don't